Tuhame nyingine, sikiliza nyingine sasa. Suratul Hashri aya 10. Allah anasema hivi kuhusu sisi sasa, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakuja baada ya hao wema waliotangulia hao, yaquluna, wawe wanasema. Imekuja kwenye sigha ya kwamba wanasema, lakini manake tunaamrishwa tuseme. Watakaokuja baadaye wawe wanasema, semeni, tuseme hivi, rabbana ighfir lana, e Bwana wetu tusamehe, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, wala usitujalie katika mioyo yetu mifundo kuwachukia, lilladhina amanu, kuwachukia walioamini kabla yetu. Rabbana innaka raufur rahim, e Bwana wetu wewe ni mpole na mwenye huruma. Allah ametutaka tuliokuja baadaye kwa sababu ya uzuri walioufanya hawa tuwaombee dua. Sisi itokee leo hatuombi dua alafu tunawalaani, maanake tunakwenda kinyume na aya hii. Na hiyo ndio dalili Imamu Ahmad akasema, ukimuona anawasema vibaya mtuhumu kwenye Uislamu, anapingana na aya huyo. Imeeleweka? Imamu Ahmad kusema ukimuona anamsema vibaya sahaba, fattahimhu ala alislam, mtuhumu kwenye Uislamu wake huyo. Anamsema vibaya mtu ambaye Allah anakuambia muombee dua. Imeeleweka? Imekaa vizuri? Leo watu wanatukanwa hawa maswahaba. Mtu anadiriki kutengeneza keki anasema Umar finnar, anakata keki alafu anasema Umar. Hiyo keki yenyewe imeandikwa Umar finnar. Uliulizwa jeuri gani? Ndio maana nimependa nikusomee aya hizi. Aya zinatosha, usijadiliane naye chochote kuhusu tarehe. Unaniambia ni mimi nizungumze tarehe za kumtia mtu makosa wakati Allah ameshamsamehe tayari? Kama amekosea huko Allah ameshamsamehe, mimi najadili nini sasa? Lakini unajua huyu alifanya hivi, anatengenezewa kesi. Omar alikwenda akavunja mlango wa Fatima, mimba ikatoka. Ala, mimi sihusiki na hayo, Mungu ameshatangaza amemsamehe. Wewe unataka nini sasa? Iwe kweli isiwe kweli, Allah amemsamehe, funga mdomo wako. Nimeeleweka? Hizo tarehe zao chukua, piga chini, hazina maana yote. Allah ameshasamehe, amemtangazia pepo mtu ambaye wewe hukuwepo. Imekaa vizuri au bado? Nitakusikilizisheni hapa shahada yao wanaoshahadia. Subiri kidogo kwanza. Katika hiyo shahada wakishahadia, baada ya kumtaja Abubakar yuko motoni, Umar yuko motoni, Uthmani yuko motoni, wanamtaja na mama Aisha na mama Hafsa nao pia motoni. Sasa nataka nikusomee aya, nilikwambia kama muda utakuwa upo kidogo nitaziongeza na hizo aya mbili, sawa? Aya iliyoko katika Suratul Nur ni aya ya 26. Na aya hii ilikuwa na kisa kilinipata siku moja. Yuko mshia mmoja alinijia kikichwa kichwa, tukaibuka ibuka, tusijui hata ilikuwaje, ameandaliwa andaliwa nini hata sielewi. Kanijia tu anajianzishia tu kwa lugha ya vijana. Kuja, salamu alaykum, alaykum salamu, amenikuta na wazee tumekaa. Shekhe, nimekuja kukutembelea leo. Ndiyo bwana, karibu sana. Unajua Aisha huyu kuna hadithi inamuingiza motoni na kile mile anaijua. Ameanzaje? Ameibuka tu hivi. Akamwambia hadithi inamuingiza motoni, hadithi ya Mtume ndiyo. Hata Sheikh Kilemile nilimpelekea. Nikamwambia usimtaje Sheikh Kilemile hapo, tuzungumze hadithi tu. Hiyo hadithi ndio inamuingiza mama Aisha motoni, ndiyo. Ehe. Kama hadithi inamuingiza motoni na aya ikimuingiza peponi, wewe utachagua nini? Akapiga na bumbuazi kidogo. Na niambie wewe, kama hadithi imemuingiza motoni, aya ikamuingiza peponi, wewe utachagua ipi? Itabidi tuchukue aya. Akamwambia sasa soma Suratul Nur aya ya 26, alkhabithatu lilkhabithin. Nikamwambia tafsiri wewe.
Akatumia ujanja, na pana watu wazima pale wamekaa na anataka kuwazingua nao. Alkhabithatu lilkhabithin, akasema vitu vyenye sifa ya kike vinakwenda kwa vitu vyenye sifa ya kiume. Kamwambia walkhabithuna lilkhabithat, na vitu vyenye sifa ya kiume huwa vinakwenda sambamba na vitu vyenye sifa ya kike. Vitu vibaya, vitu vibaya, vitu vibaya, manake vitu vibaya, sawa sawa. Alkhabithatu lilkhabithin, vitu vibaya vyenye sifa ya kike vinakwenda sambamba na vitu vibaya vyenye sifa ya kiume. Vitu vibaya. Ehe, walkhabithuna lilkhabithat, na vitu vibaya vyenye sifa ya kiume vinakwenda na vitu vibaya vyenye sifa ya kike. Nikamwambia sasa hapo unatuvuruga kidogo. Kwa nini usiseme wanawake wabaya wanakwenda sambamba na wanaume wabaya? Ah, sawa sawa. Ikabidi afasiri sasa hivi. Aliposema vile nikamwambia Mtume Muhammad ni mbaya? Akasema mzuri. Ya. Kwa hiyo wanawake wabaya huwa wanakwenda na wanaume wabaya. Ah. Na wanaume wabaya wanakwenda na wanawake wabaya. Umesema Muhammad ni mzuri. Aha, na imesema huko mbele. Watayibatu litayibin, na wanawake wazuri kwa wanaume wazuri. Aha. Mtume Muhammad ni mzuri naye wanawake zake wae wazuri. Inabidi aseme, hakuna namna. Nikampeleka mpaka mwisho, ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Fasiri akasema hao wametengwa na yale wanaoyasema. Nikamwambia hao kina nani? Hataki kusema. Nikamwambia hapa pamezungumzwa dhamiri ya jamu, ulaika mubarrauna, si ndio eh? Pana tukio hapa la Mama Aisha alisingiziwa uzinifu. Sasa Mungu kwenye kutakasa hakuwatakasa wale wawili tu kwamba yule Mama Aisha na yule bwana hawahusiki. Allah akawatenga kwa ujumla, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, wakatajwa wengi. Kaambia unajua kuna hikma gani ya kutajwa wengi hapa? Ehe. Kaambia Abu Bakar ndio baba wa Aisha na mama yake ni mama yule mama yake Aisha, naye ametajwa hapa kwa sababu familia yote hapa ingekuwa inasemwa vibaya, familia yenyewe mbovu hiyo. Mungu akawatakasa wote. Hii ni familia nzuri, Allah amewatenga na hayo yanayosemwa huko mtaani. Sasa sikiliza kinachofuata mbele. Lahum maghfiratun, ni wakwao msamaha wa Allah. Yani kama wana makosa yao kutokana na kashfa waliopewa hii, Allah amewasamehe mpaka makosa yao.